Ni genuine kabisa. Amehubiri, nafikiri hakuna mtu aliyeguswa ama hakuna mtu aliyepata kwenda na neno. Nataka niseme Reverend, huyo Reverend ameenda? Ameenda. Ameenda kazi nyingine. Mwambie pongezi sana, alihubiri sana vizuri sana. Na pia nashukuru sana Reverend. Mimi nataka niseme nimekuja kusaidiana na nyinyi kwa mwaliko ya MCA wenu. Huyu mama wenu huyu ni rafiki yangu sana. Huyu mama amekuja kwangu zaidi ya mara tatu. Na mara mbili sijemuita, nastukaga tu wamefika na hii timu yao yote hii. Hii timu ya MCA wa Baringo ni rafiki yangu sana. Na ninashukuru sana kwa sababu pia Kibet ameongezeka kwa timu. Na nimesikia vile Kibet ameongea leo, ameshika network ya UDA kabisa. Hata huwezi jua alikuwa KANU. Yaani siku hizi anajua sijui bottom up, sijui anasema nini, sijui ya nini. Pongezi sana Kibet na karibu. Na pongezi sana kwa MCS kwa sababu mlienda mkatafuta Kibet na mkalete yeye nyumbani. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nimekuja na nimeona kanisa ile mnajenga pale, ni kanisa kubwa, na nimefurahi na nimeshukuru sana kusikia ati kumbe hiyo plan ya kujenga kanisa hiyo ni kwa sababu ya ili ibebe wanafunzi wote wakuja waombee hapo. Hiyo ni kazi nzuri, na mimi nataka niwaambie angalau hiyo kanisa ni kubwa, lakini muwe na imani, si ndio? Muwe na imani, itaisha. Siku moja itaisha, mtakuwa mnaombea kule ndani. Last week our MCAs wetu walinitembelea kule nyumbani, na nilikuwa na harambee ya kanisa nyingine yetu kule, na pia hiyo kanisa ilikuwa kanisa mzuri sana. Nafikiri hawa walishuhudia, na nimeona pia hii yenu ikiisha itakuwa kanisa mzuri sana, itakuwa kanisa ile inatakikana kwa sasa. Unajua mimi nafunza watu, naambianga watu tujenge kanisa. Tujenge kanisa kama vile tunajenga manyumba yetu. Nimesikia mkisema ni milioni 30. Kuna watu wengi wanaishi nyumba hata milioni 100, 500, ngapi. Ni vizuri pia kujenga kanisa, ukitoka kwa nyumba mzuri uende kwa kanisa mzuri. Usinde utoke kwa nyumba mzuri na uende kanisa ya matope. Na unasikia wanasema ati hivi viti yote ni ya Mungu. Ama mnasikianga namna gani? Wanasema hivi viti yote ni ya Mungu. Sasa wanasema hivi viti yote ni ya Mungu, lakini unaishi nyumba ya ghorofa, hata umejenga ghorofa ya kupata rent, umefanya nini, lakini unapata kanisa haikaliki. Watu wakikuja wanarudi nyumbani na homa. Mimi nataka niwaambie tujikaze na msijali. Unajua hii safari ya kwenda mbinguni iko na challenges mingi sana Reverend, kwa sababu safari ya kwenda mbinguni inasemekana hakuna dhambi ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu. So hapo ni challenging pia sana. Unajua akisema hakuna dhambi ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu, so kila mtu akuwe careful, kwa sababu utajua ni wapi utakosea hiyo kidogo, alafu maneno iharibike. Ndio mimi ninaambianga watu tujenge makanisa yetu na tupeleke watoto wetu kanisani. Unajua ukiona tukiimba na tunaelewa maneno ya Biblia ni kwa sababu tulienda Sunday school. Unajua mtu akishakuwa adult, akishakuwa mtu mkubwa, yeye shika neto vizuri kushinda ule mtu mwenye alianzia pale chini Sunday school. Otherwise Kabon, mimi nataka niseme nimekuja hapa kwa sababu ya heshima yenu. Ile wakati mwingine nilikuwa kule kwingine kwa Lawi, leo niko hapa. Siku nyingine niko na deni ya Jepsongol, nyingine niko na deni ya mwingine. Nitalipa tu mpaka nimalize. Nitalipa tu pole pole mpaka iishe, kwa sababu hatuna kazi nyingine hii dunia. Hii kazi ya hii dunia ni hiyo, unaenda tu unaenda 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 mpaka una kama kazi ingekuwa inaisha akina Nyayo wangemaliza. Kwa hiyo ni kazi haiwezi isha. Nasukuma namna hiyo naenda. Nimesikia hii kanisa iko na 67 years hii, na unaona bado ni mzuri ndani kabisa. 67 years. Nasikia ile wazee wote wenye walikuwa kwa hii kanisa wameenda huko. Bado moja peke yake. Mjua hata sisi wote siku nyingine tutakuwa tunasema tuje tukajenga hii kanisa 67 years imekwisha na sisi wote tumefanya nini? Tumekwenda. So tukue tayari kwa kujitayarisha kwenda mbinguni.
Unajua hata hii kazi yetu Reverend ni ngumu. Ni kama yenu. Najua hii watu wamehubiriwa sana. Unaona hiyo neno ulisoma leo hiyo ya Adam na Hawa. Tulisoma, mimi nimekuja sasa ni kama mara yangu ya 20 tukihubiriwa hiyo laini hiyo moja hiyo. Lakini watu wamekataa kubadilika. Ndio unasikia mnasema zingine hata Mwenyezi Mungu akijaribu kuangalia dunia namna hii anashindwa, niende sasa, hata nikienda nitaenda kuleta nani? Na hii watu bado ni wagaidi. Kwa sababu unajua nyinyi mnajua walisema Mwenyezi Mungu atarudi kuanzia lini? Si kuanzia tusalie, wanasemanga wakati yoyote mkwe tayari. Si wanasemanga hivyo? Na lakini mimi nataka bado niwaambie wakati yoyote mkwe tayari, hata anaweza kuja saa hii. So sisi na nyinyi, hii kazi yetu sisi tunahubiri ya dunia na nyinyi mnahubiri ya kwenda juu mbinguni. So tunashirikiana, tunakuja hapa tunatubu dhambi kama leo, tunachanga kanisa, mnatuhubiria. Sisi tunakuja sasa tunasema sasa maneno ya UDA, maneno ya wheelbarrow, maneno ya nini namna hiyo namna hiyo. Sisi tunahubiri hapa, nyinyi mnahubiri ya mbinguni. Lakini sisi ni kitu moja. Sisi wote ni kitu moja, kwa sababu kando na hiyo tunaamini Mwenyezi Mungu. Ndio unaona ukituita kazi ya kanisa kama hii hatuwezi chelewa kufika. Mimi nataka tu niwa promise niseme hiyo kanisa yenu ni kubwa. Isipoisha hivi karibuni utuite tena. Tutakuja tu mpaka ikamilike. Mpaka ikamilike na mtafute marafiki wengi. Mtafute marafiki wengi. Unajua tu ni ile watu ni wachoyo. Kama watu wangekuwa wachoyo, kanisa kama hii ingekuwa ile wakati ya mzee Moi mwenyewe angejenga. Lakini sasa ule jamaa mwingine alikatalia pesa. Kwa sababu mzee Moi alifanya kazi. Hiyo lazima tukubali. Kulingana na akili yake na kiwango ya ile wakati yao, mzee Nyayo alifanya kazi mingi kabisa. Ni ile tu kumbe wanasemanga mtu hawezi akajisa. Kwa sababu ingekuwa ni mimi niko na hiyo capacity ya ule seneta wenu, mimi ningejenga kanisa peke yangu. Ningeita marafiki watatu hivi ya milioni 5 5 5 5 na nijenge hii kanisa. Kwa sababu network inaendana na pesa. Lakini kwa sababu roho ni mzito na uchoyo ni kitu hatari sana. So sisi tujikaze. Tukiwa na yetu kidogo kidogo, tukaze tu, tukazane, tukazane mpaka tutamaliza hii kanisa. Na ndio mimi naambia nyinyi tukae kwa uongozi moja. Ngokosa kemwoe kele ongetebi pamoja, ko chang biik chemaelewani. Chang biik chemaelewani ngemwa kele ongetebi keeku timit agenge. Ongele ngeeku timit agenge. Ak keberu kenyoru serikalit. Komi tuguk chemengechen cheu kanisani nguno nganyone next time kanisani ne Reverend ketinye serikalit. Kinyoru serikalit. Amutu choronok ak angen tuguk chekiyoe nyeketech kanisani siku moja. That's why kemwoe kelen ongetebi keeku agenge. Ongeumgei keeku agenge. Lakini ngepcheigei komi chito age komasta nin, komi chito age komasta nin. Ndekepcheigei eng arap Moi, tomindochi arap Moi emoni. Lakini kiek sigikchok ak biikchok agenge. Ak korib arap Moi. Kimi boyot age nekimi olinyo olin kicham komamoche arap Moi kabisa. Kicham kolen mamoche chichini kabisa. Lakini kingoit betutab kurayat kowendi ipkobirchin. Atya kowek akolen kityo kabirchi koroi kai kokeny rani. Amu kinyikisen korotik kolya kosir beek. Ko nekimwoiwo kelechin ongetii arap Ruto ak ngerib. Molen kolen kitie arap Ruto amu kang'om zaidi anan amu bo Kalenjin. Kitie arap Ruto amu kikoetkei akine. Kot kikoit oli ilen ile oye makitinye chito age eng kenyisiek alak 50. Sasa ikere ngap aborye mokorek chemi yu, komolen aborye buch, aborye mokorek choto kabisa amu kakonekitit banda. Komi koroito age neimirmirech yu kolen sijui nikinye nikinye kolen. Ko yoto ya okere saa zingine ngap anemu nyundoit akande chito kabisa metit. Kwa sababu sisi tumesema tufanye siasa ya amani. Mliona juzi Raila Odinga wakati alikuja kule Uasin Gishu. Mimi mwenyewe ndo nilimpangia mkutano. Unajua nilikuwa naona watu wengine hapo wanaandika maneno jana sijui nini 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 nini. Mimi nataka niambie hawa watu na wasikie vizuri. Hata mimi hatuwezi kukubali William Ruto aende Kisumu Afanye mkutano. Hatuwezi kukubali supporters wetu wale wa Kisumu watusi Raila Odinga akiwa nyumbani kwao. Hapana. Kuna heshima lazima tukue nayo. Na ndio unaona jana nilikuwa nimekasirika kidogo Reverend, kwa sababu kuna watu kichwa ngumu, wengine ni wajinga zaidi, yani kuna problem. So lazima tupambane na hii ujinga na watu kama hawa, tusukumane na hawa mpaka tufike penye tunaenda. Si ati kuna ubaya, hata kwa Biblia hata mtoto anachapwa ndio ashike laini. Hata mimi nikikosa zingine kidogo nanyoroshwa kidogo namna hii ninashika laini. So mambo ni namna hiyo. Lakini kitu ya muhimu tufanye siasa ya amani. Kila mtu atembee pembe zote za Kenya na hako na uhuru ya kusimama kila mahali na auze sera zake. Haimaanishi ati ukienda kama jana Busia, wale vijana walirusha mawe. Wale vijana walirusha mawe sio hao vijana, kuna kiongozi ukichunguza vizuri wa area hiyo ndiye alipatia vijana pesa, akamwambia oh, sasa mrushe mawe. Sasa mimi nauliza, ukirusha mawe huko Busia na kesho unataka kuja Kabarnet, kesho kutwa unataka kwenda Nakuru, unajaribu kusema nini? Unajaribu kusema nini? Sio unaleta tu wewe unakuwa tu mtu akili kidogo. Kwa sababu watu wakianza kurushiana mawe, unaturusha siasa ya ujinga ya zamani. Siasa mzuri ni kila mtu asimame na sera zake. Akuja aseme mambo yake, atembee. Mwingine akuja aseme mambo yake, atembee. Yule Ruto akuja aseme yake ya bottom up, Raila akuja aseme yake ya kutoka juu kuja chini. Basi. Alafu raia wapime aone gani ndio itatufikia haraka. Haya, mwingine akuja aseme ndajenga barabara ya tunnel, mwingine aseme ndajenga barabara ya hewa. Namna hiyo. Wewe unakuja huyu pastor akiomba hapa ataomba kama ule mwingine. Si hata same verse yenye mmetuhubiria leo. Pastor mwingine ukimpatia atahubiri na style tofauti. Lakini neno itafika. So hata mimi nikiomba sasa hapa na niite Jepsongola aombe, utasikia maombi yangu ni tofauti na Jepsongola ni tofauti, lakini imefika. Ama namna gani? So watu wa Baringo, mimi nataka niwaombe tukae na umoja na tujue ya kwamba hii nchi yetu ni kubwa. Unajua watu wengi hawatakangi ukweli. Ukweli ni mzuri. Na ukweli hata ufanye nini itasemwa tu, kwa sababu utafanya nini sasa kwa hii dunia? Mimi nasikia mnahangaika na hii maneno ya kusema mkate kadi IEBC sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Baringo, nyinyi mnaonanga mko hii Kenya ama mko Uganda? Si mko Kenya hii? Wakati ya BBI walitumia pesa mingi sana ya serikali kuzunguka mpaka wakapatia wazee wa mtaa pesa ati waende waongeleshe watu maneno ya BBI. Wakuja assemblies, wakapatia assemblies pesa mingi ya Baringo peke yake tu ndio ilionyesha na wakukubali kuchukua pesa. Mbona hii registration hii ya IEBC, mbona wasiweke pesa na watafutie wazee wa mitaa pesa, watafutie chiefs pesa, wakuja wa register watu? Lakini ikiwa ile BBI, kwa sababu walikuwa na utapeli na ukora mingi, walikuwa na mambo yao hapo, wakatumia pesa mingi sana. So mimi nataka tu niwaombe wa Kenya mregister, kwa sababu nchi ni yetu na lazima tutafute na tubadilishe uongozi na hiyo namna tu ya kura. Lakini ingekuwa na uwezekano serikali ndio ingefaa kushughulikia hiyo maneno kama vile walishughulikia maneno ya BBI. BBI walitumia pesa mingi sana, ukora yenye hujaona kwa hii dunia. Tusijui wanataka kuleta nini. Wewe unasikia sasa wanakuambia ati hii BBI ikipita tutaongeza pesa ya counties. Pesa ya counties inafaa unaweza ongeza hata mpaka 30% sahi bila BBI. Lakini sasa hii nyingine legislation hii ni kitu ya ukweli. Nenda kata kura, upige kura. Lakini hawataki hii, na hii iko na barabara mzuri. Ndio mimi naambia nyinyi tuombe Mungu sana hii Kenya. Tuombe Mungu kabisa. Kuna watoto wa matajiri lazima watuondoke kidogo ndio hii barabara ipatikane hii. Na si ati kwa ubaya, kuna watoto wa matajiri lazima watu wapatie heshima tu kidogo. Hasa wapita hapa, alafu hii watu wengine wote watakuwa na pesa kwa mfuko yao. Msikubali mtu anawaambia ati mkuje mpige makofi. Hii pesa hata tunapeananga siku ya campaign. Tunaenda kukomesha pale mbele kwa sababu kila mtu atakuwa na pesa yake. Sera itakuwa inauzwa kwa radio. Sera itakuwa inauzwa kwa kanisa kama hii. Lakini utakuja unaambiwa watu kupanga laini. Lakini sasa unaona watu wanakanga ati mtu mmoja anachukua contract ya 5 billion alafu anakuja anatupatia kidogo kidogo hapa tunapigia makofi. Hiyo bado nyinyi mnataka hiyo maneno. Na ndio tunasema bottom up, tunataka.
Director ufanye biashara. Tukikuja harambee kama hii, kwanza nyinyi washiriki ya hii kanisa mngekuwa na 5 million. Nyinyi wenyewe mngesema kila mtu angejitolea aseme mimi natoa, mimi natoa, mimi natoa. Lakini hata sasa hivi tukipiga watu sachi, watu hao wananchi kabisa wenyewe, ukienda kabisa sasa randomly hapa, utapata hata hakuna watu wenye wako na shilingi 100 100 ni wengi, hata 1000 haifiki. Kwa sababu maskini imetanda katika taifa la Kenya. Nyinyi mko kwa dunia hii ama mko dunia tofauti? Sio kama tunaelewana? Tunataka, unajua hata kwa familia yako ni vizuri watu wengi wao wana pesa. Ndio hata kitu ikifanyika na ikitakikana, kila mtu anafanya nini? Anatoa. Lakini sasa mkiwa na mtu mmoja tajiri mmoja kwa hiyo familia, si atakuwa analinga sana? Analinga sana na kwa sababu anajua yeye ndio mdosi. Na ndio hii tabu hii tunataka tutoe watoto matajiri kidogo, hii tutoe barabara kabisa, tutafute barabara hapa. Hasa na sopate njia. Ndio nasikia ati ikitoka kwa familia hii inataka iende kwa hii familia. Ikitoka kwa hii familia inaenda kwa hii familia. Walituambia kwani waliwaambiwa sisi ndio pakasi wao. Kwani yule bibi tajiri watu ni kitu aje? Hapana, tumamije kumeze kabisa kwa sasa kitu ngore na kararan akinyoru chepkondok. Otherwise mimi nimeshukuru. Na next time kama ukiniita kanisa kufanya harambee. Usikubali maneno mingi. Tumekaa hapa sana leo. Tulikuwa tumeshafanya harambee kitambo. Unajua huko kwangu uliza hawa wanajua. Mimi nafanyanga function 5 kwa siku moja. Yaani kitambo nifike main function nimeshafanya nyingine hapa kidogo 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 kidogo. By saa 8 tumemaliza. Kwa sababu unajua kuna saa ya maneno yote. Ukitaka mkutano unaita mkutano. Ukitaka na unajua siku ile watu watajua ile wazungu walisema time is money, watu wataenda mbele sana. Kwa sababu sasa ni ile tu tuko idle. Unajua tu hao watu walikuwa wana biashara, walikuwa wameshaenda. Wameshaenda kama kwa sababu ni vile tu maskini sasa inafanya tunasanyana tu, tunakaa tunasikiza wale wakora. Tunasikiza mwenye ako naye atoe, mwenye hana wanakaa namna hiyo. Lakini tungekuwa na pesa sisi wote, mambo ingekuwa mzuri sana. Tufanye harambee. Si ndio? Tumekubaliana? Mtanikaribisha nirudi hapa siku nyingine? Nimekubaliana na mambo yangu. Lazima tutafute namna hii tutoe watoto matajiri kwa barabara kidogo. Bas, nyinyi mmeshika network. So, hao wenye wanaomba senate, wenye wanaomba governor, wenye wanaomba nini yote, nyinyi raia ndio mtaamua. Msome kabisa na muamue, mjue nani anafaa kuchaguliwa. Na unajua ngakuja mwa mpiga kwa nyingi kidogo nguti. Arap Kenyatta nani ndio ndiga ya konda kile magi kwa tinga nyeli linye. Mamishe mabidi lau kisukul. Kikunyi irire jiji kiwa umisa neji. Kidio nini? Yele kidio. Ako dato pini so kana mo ba jukura mabidi lau kisukul. Obangan ke bana umete ngale. Mpeni pesa. Haya, tunaanza na wapi?
Tunaanza na Kabrobita.
Kabropita. Na tufanye haraka, nataka tutumie dakika 10 tukuwe tumemalizana na hii maneno. Kabropita. Haya, hii ni ya wazee.
Kidogo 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 mheshimiwa. Kidogo.
Alafu before Reverend anasema, aseme tu nikupiga makofi na mnyamaza, na mtu asipite kwa hiyo gate. Usikuwe tena wale watu tu wanasema tu sahi. Mkae hapo namna hiyo, tufanye na dakika kidogo. Haya.
Basi tunaomba Kabrobita karibieni. Wa kupeana kwanza ni wazee, wakifuatwa na wakina mama, alafu watafuatwa na kamiti, alafu vijana.
Haya, mkuje namna hiyo. Haya, mpige makofi moja.
Alafu sisi, alafu tutasindikiza sawa sawa na vile wewe umejipanga moyoni mwako.
Mimi nataka upige makofi sawa sawa. Na kama mko na njaa mfungulie tu kidogo moja. Wazee 1,100, 150, 200, 225 kutoka kwa wazee hivi. Na chama mwenyewe anashirikisha na shilingi 2,000. Wapi wa mama?
Wawe wamama,
Na mchanga ameleta lori moja. Asante sana. Kazi wa mama na vijana mkuje.
wamama,
Anashirikisha.
wacha tulete ya kamiti mimi na wamama wakija.
Haya ya kamati ya kanisa moja. 50,000, 60, 70. Hiyo ni kamati. Hapo hata kwa sababu pesa wewe umechukua hii.
Na wamama, na wamama.
Anashirikisha na shilingi 2,000.
Wamama. Ni watu wazuri eh. Naona huku mko na network kidogo. Nimekubali maneno ya Joseph. Hapo kuna network kidogo. Wamama moja. Jamani, kwa moyo ule. Ehe.
Tunaomba washiriki karibuni, karibieni hapa tuwasindikize tafadhali.
100,000, 150,000. Ehe. 182,000 kutoka kwa wamama.
Haya, kuna ya vijana iko kwa account
Ehe. Vijana. Ya vijana iko kwa account.
ya 18 plus 70 35,000.
35,000. Moja, kupigia vijana makofi moja. 35,000 iko kwa account, andika hapo. Ongeza kwa hiyo hesabu. Ehe, nani anafuata? Eh? Hata hawa msiende na mjua wadosi hawa wanaomba kura. Unataka mnapima maneno.
Wamama na wazee tafadhali karibieni.
Haya. Reverend mwenyewe ametuletea shilingi 5,000, mpigie makofi. Deputy Governor wetu ametumana shilingi 5,000, mpigie makofi. Mhubiri wetu wa siku ya leo ametuachia shilingi 2,000, mpigie makofi. Yaani unajua wa pastor sio watu wa kutoa pesa. Nataka kwanza unaletea, unanunua suti, mwingine ananunua nini, mwingine ananunua nini. Unajua watu ndio kichwa ifanye vizuri wahubirie nyinyi. Kwa sababu msikii. Mr. Kibokong ametuletea shilingi 1,500. Ehe.
Basi wacha principal.
Ehe, next. Principal wetu wa Profita ameshirikisha shilingi 500. Asante sana. Principal wetu ametuletea shilingi 10,000. Wanafunzi wa Kapropita wametuletea 17,500. Nzuri sana. Na shirikisha na shilingi 1,000. Kwa hiyo chaplain wetu ametuletea shilingi 3,000.
Huyo ni chaplain. Hiyo ni manager wa kanisa. Chief yetu.
Chief wetu shilingi 1,000, shilingi 500, shilingi 1,000, shilingi 1,000.
Kaprobeta tafadhali njoni, karibieni.
Eh? Mama Jeni shilingi 500.
Alafu tunakaribisha Kapso wakaribie.
Pastor Purity mwenyewe shilingi 1,500.
Kapso.
Ameshirikisha mama shilingi 1,000. Mr. Shilingi 500 na ametuletea chakula hapa. Chukua hii ingine wewe. Mama wetu ametuletea shilingi 200, asante sana.
Kapso, Kapso, Kapso tafadhali. Na mtu asiende unapeana pesa na kurudi kwa kiti.
500, 200, 1,000. Anashirikisha wamama na shilingi 500, shilingi 500, shilingi 500.
Kapso karibieni.
Dina Kurui ametumana na shilingi 4,000. Shilingi 200. Mr. Mutual, Mutua ama Mutual. Mutual shilingi 2,000. Anashirikisha wamama na shilingi 500. Mrs. Kipsang shilingi 1,000. Chesaina anashirikisha komiti na shilingi 2,000. Shilingi 1,000. Sara shilingi 2,000. Shilingi 300. Shilingi 500. Shilingi 800. Amefuliza 1,000. Shilingi 500.
Haya, Kaprobeta tafadhali.
Shilingi 200. Shilingi 100.